Tumejiandaa, tumekuja vizuri kwa ajili ya mechi hiyo. Tunajua haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ipo chini, kwa hiyo najua itakuja kupambana kuhakikisha inakwenda juu. Of course wamefanya usajili, wameingiza maingizo jipya, ukiangalia kwamba wana timu mpya kabisa, kwa hiyo watakuja na timu nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na mabadiliko na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunapata alama tatu kesho na kuweza kwenda katika mechi inayofuata tukiwa tuna alama tatu kutoka kwa Mashujaa Kigoma. Ya, nafikiri timu mpya kama nilivyosema, lakini mwalimu ni yule yule, sidhani kama kutakuwa kuna vitu vipya, na wachezaji waliosajiliwa ni wote wanajulikana, ni wale wale ambao ni Watanzania. Cha msingi ni kwamba tumejipanga kwa kila tofauti tutakayoikuta, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Ya, kwanza mabadiliko katika timu ni vitu vya kawaida, kutoka mchezaji hasa kwenye dirisha la usajili kuja mchezaji mwingine. Cha msingi ni kwamba nafikiri kila mmoja anahitaji aboreshe timu yake kuwa imara. Kwa kusema kwamba kwa kumwangalia mechi moja huwezi kumjaji mtu kwa mechi moja fulani kaonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri ligi inaendelea na muda upo, tuendelee kuangalia na then tutakuja kujua kwamba ni wachezaji wazuri au sio wazuri, lakini nafikiri ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kutufikisha pale ambapo Simba tunahitaji tufike. Ya, nafikiri ni kweli tuna miss Henock Inonga, ni mchezaji muhimu kwetu na ni mchezaji tegemeo katika timu, lakini nafikiri Simba ina wachezaji zaidi ya 20. Of course kila position ina kila mchezaji, kwa hiyo waliokuwepo watacheza, japokuwa tuta miss. Kurudi kwa Chama kwetu imekuwa ni nzuri kwa sababu ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Of course kweli Chama ataingia leo baada ya matatizo yake kumalizika. Swala la kucheza la kutocheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani acheze kesho na nani asicheze kesho. Ya, ni kweli ligi iko tight sana eh. Ukiangalia ratiba yetu tuna mechi karibuni tano au nne ndani ya siku 10. Kile inaonekana kila baada ya siku 2 unacheza mechi. Kwa hiyo unahitaji uimara kabisa wa kikosi na uimara wa wachezaji. Tunalifahamu hilo na ndio maana tuko hapa kuhakikisha tunacheza mechi hizo bila kupata matatizo yoyote.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko hapa salama na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Hiyo uliosema kwamba mchezo uliopita ule, nadhani mwalimu kaizungumzia kwamba sisi tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu, na ile mechi ilikuwa ina wachezaji tofauti, timu zilikuwa ziko tofauti kwa sababu wao wako na wachezaji tofauti, sisi pia tuna wachezaji tofauti. Kwa hiyo ukiangalia saa hizi sisi tuna wachezaji wapya na wao pia wana wachezaji wapya. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho na sio kuangalia kisasi cha mechi iliyopita.